Mo Dewji, kwamba wengi wakisema hataki kutoa pesa za usajili, wengine wakisema ni kwamba ni kama vile viongozi wenyewe ndo na sasa hivi yule nani yule Mangungu pamoja na Try Again ndo wanapigana katika kuiendesha timu, ikidaiwa kwamba kuna posho zinadaiwa na wachezaji, kuna vitu vingi vinaongelewa, lakini zaidi ni Mo akitajwa kwamba hawajibiki kama ambavyo alikuwa akiwajibika huko nyuma.
Mangungu.
Sijui taarifa hizi Jackson, wewe kwa namna ambavyo unafuatilia hii ipoje?
Ni taarifa ambazo nimeona zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kunaweza kusiwe na taarifa rasmi kwa maana kutoka kwenye klabu, lakini kutokana na yale ambayo tunayaona yanaendelea, kuna asilimia kubwa ikawa ni sahihi. Kwa nini? Unajua, tunaposema kwamba mwekezaji hajatoa pesa ya usajili ili kusajili wachezaji bora, tunaweza tukajiridhisha katika engo ipi? Katika engo ambayo wachezaji wanaosajiliwa, je, ni wachezaji ambao wanatoka kucheza kwenye timu? Sawa? Yaani muda huo huo anakuwa ametoka kwenye timu au hiyo timu inakuwa imemwacha?
Lakini sasa hiyo ni kazi ya mwekezaji tena.
Twende polepole. Kwa maana ya kwamba mchezaji anayesajiliwa ni mchezaji huru ama si huru. Sasa ukiangalia Fredi, Jobe wote hao walikuja kama wachezaji huru. Ina maana Simba hapa kwa kiasi kikubwa hakuna mzigo mkubwa walioupata kuwapata hao wachezaji. Sawa? Hiyo ni engo ya kwanza ambayo unaweza ukasema mwekezaji kuna tatizo. Lakini engo ya pili unaweza ukafikiria kwamba huenda yeye anatoa pesa ila wale wanaowajibika, je, wanazitumia zile pesa ipasavyo? Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili. Inaweza ikawa ni kweli kwamba fedha hazitoki inavyohitajika, lakini eneo la pili inaweza ikawa zinatoka lakini kwa wahusika ni changamoto. Na hilo swala la Mangungu Abdalla, huyu Mangungu sio mpitisha wanachama wenyewe, si ndivyo? Yaani, na hii ni mara ya pili wamempitisha kwenye mkutano mkuu wa Simba. Kama wangekuwa hawamtaki, wanaona hawafai, si wangeacha kumpigia kura eh? Kwa mimi naona kuna mambo mengine wanachama wenyewe baadaye wanakuja kubadilika.
Kwa namna ambavyo ule mtazamo wako wa awali kwamba umesajili wachezaji huru, kana kwamba mchezaji huru ndo anakuwa si mzuri, lakini mbona Mudathir alikuwa mzuri na alikuwa mchezaji huru?
Yes, sio mzuri.
Kwa hiyo nadhani labda scouting yao ndo ina changamoto, labda ninavyoona mimi, kwamba inawezekana mchezaji akawa huru lakini still akawa mzuri.
Inategemea. Unajua shida ya Simba ni kwamba mchezaji anakuwa huru lakini anakuwa kakaa muda mrefu hana timu. Sijui umenielewa? Mudathir tayari alikuwa Azam na kukaa muda mrefu bila kucheza, pamoja na kwamba walifungiwa pale na masuala ya kinidhamu yeye pamoja na Sure Boy, kama mnakumbuka ile sakata lao, wote wakaenda Young Africans wakakiwasha. Kwa hiyo shida ya Simba si tu wachezaji huru, ni wachezaji ambao huko wanapotoka wanakuwa hawajacheza muda mrefu. Sawa?
Mimi nakuwa na wasiwasi na kitu wote ambao namlaumu Mo nahisi moja kati ya vitu vinatajwa pale hivi, Mo ndo bado ana zile asilimia karibu 49 yeye mwenyewe, kwa sababu inazungumzwa pia 51 za mashabiki, inazungumzwa kwamba kuna hii kumiliki hisa nyingi pia karibu asilimia 49 inawafanya watu wengine wasiingie, na ndio maana hizi kelele ambazo analaumiwa Mo hapa Othman, naanza kuhisi kwamba labda kuna mtu anataka kuingia Simba, kwa sababu mimi ukimlaumu Mo binafsi, ukimlaumu Mo naona kama
Yes, bado anazo. Bado anazo, yes. 51 za mashabiki na wanachama, yes. 49, yes. Namkosea heshima.
Unamuonea
kama unamkosea heshima yake, kwa sababu ni Simba of course misimu miwili hajapata makombe, lakini ni Simba ambayo ukiangalia marekebisho mengi, hata kama mwekezaji anatoa pesa, marekebisho mengi inabidi kuna viongozi huko watendaji ndo wafanye kazi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa sijajua ni kwa nini Mo sasa hivi anatupiwa haya mawe hivi sijui ni kuna nini nyuma yake, lakini binafsi naona ni Simba wenyewe wangekaa kujua ni wapi pana tatizo, kwa sababu msimu unaelekea mwishoni, wamebakisha kikombe kimoja tu ambacho nakiwania cha ligi kuu, wangewekeza hapo, ikibidi waichukue na ligi kuu, ili basi hizi kelele zote ambazo zinazungumzwa basi zikome, lakini pia waangalie namna ambavyo unaweza kufanya usajili katika msimu ujao, kwa sababu mimi binafsi ukiniuliza nahitaji Simba iliyo bora, kwa sababu Simba iliyo bora inatengeneza Yanga iliyo bora, inatengeneza Azam iliyo bora, Mtibwa iliyo bora.
Yaani, kibidi, yes. Yeah.
Bila hivyo inakuwa sio nzuri sana. Unajua Simba na Yanga hizi moja hapo ikiwa na lega lega, unaona kabisa hakujakaa vizuri katika soka letu.
utamu haunogi.
Nilikuwa namsikia Ahmed, msemaji wa Simba, alikuwa anasema kwamba kuna chumba kama kiko kina mhoji, akasema kwamba Yanga inafanya vizuri kwa sababu wanacheza kwa ushirikiano.
Mimi ninachokiona kwa Simba, hawana ushirikiano. Yaani ule ushirikiano wa ndani ya mchezo hawana.
Ya uwanja.
Lakini wakilitazama hili pia linaweza likasaidia, kwa sababu ukiangalia komenti nyingi za mashabiki wanakwambia mbona wamepoa sana, utafikiri miguu wamefungwa kamba, sio wamefungwa sio mawe, wamekuwa washirikiani, yani kama kila mtu anacheza kwa uwezo wake binafsi. Lakini kukiwa na ushirikiano pia itapunguza hata maneno maneno. Wakati mwingine Mo anaingizwa hapa kwa sababu ya timu kutokuwa nzuri, lakini kama ungekuwa anacheza vizuri hapo Mo angetajwa?
Ya, ni kweli. Nani? Hapana, na ni kweli hichi unachokizungumza Amani nilikiona jana.
Asingetajwa.
Yaani kuna namna ambavyo timu inapoteza mpira kwenda hata kukaba, yani ile commitment, hali ya wachezaji kujituma, ile yani ile kama tunaitaka mechi yani kuna shida nyingi sana kwenye klabu ya Simba sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana kama wanafumua wanatakiwa wafumue kweli yani. Okay.
Lazima tuzungumze.
Kwa sababu kama kusema wachezaji wale mbona wazuri, afu ni wachezaji ambao waliotoka ni wachache tu.
Ni kweli.
Kwa mfano waliokuwa wanacheza mbele
Yani hawana wachezaji wa Simba unavyozungumzia wazuri, sio kama ni wachezaji wabaya, lakini Simba inahitaji mabadiliko kwa wachezaji.
Wengi tu. Wengi tu.
Yani inabidi yani. Kuna wachezaji ambao ni kweli ni wazuri wako pale Simba.
Inabidi.
Lakini kuna wachezaji ambao inabidi Simba iwafanyie mabadiliko, iwatoe, aidha ni kwa mkopo ama iwaache. Simba kwa upande wa wachezaji binafsi yangu inahitaji mabadiliko. Wewe angalia Simba inavyocheza, utaona kabisa kuna wachezaji 1 2 3 hawa hawatakiwi kuwepo. Jana niliona mara baada ya penalty kuisha ile pale katikati pale wabakia wachezaji wawili, kwa bakia Onana na Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Yaani nilivyoona Mohamed Hussein amebaki pale afu akawa anaangalia wale mashujaa wanavyoshangilia, nikamwonea huruma sana.
Mashujaa,
Yaani nikaona da, jamaa
Alafu sasa
ukaikuta huruma
leo inamuuma
ukizungumza kama
imekuingia.
sana.
kuna mkongwe aliyobaki mwenye timu yake pale ni Mohamed Hussein tangia mwaka 2014 mpaka leo.
Yaani nikaona da, akasema jamaa atakuwa anaumia sana.
Anaumia sana.
Unakumbuka mechi ya dabi jinsi ambavyo alienda kwenye benchi akawa wengine wote walitoka, lakini mwenyewe akaa pale kwenye benchi analia yani.
Nalia yeye na Kapombe.
Kwa sababu anajua namna ambavyo, unajua kuna wale watu ambao wanapata machungu moja kwa moja, kwa sababu wanajua huku nje nini kinaendelea. Unajua kina Onana wale, sijui kina Paul Marujobo wanaweza wasielewe.
Sasa sielewi.
Lakini yeye anajua kwamba hapa mzao anaelewa kwamba oh, hii kuna nini yani huko nyuma
Ya, mzawa anaelewa.
Yaani anajua utamaduni wa hizi timu yani.
huko. Sasa hivi nini kinajiri yani. Kwa hiyo niliona afu nikasikia huruma sana. Na nakwambia Simba inahitaji.
Mimi nadhani swala la muda tu, kwa sababu nikikumbuka kipindi kile Yanga alikuwa nayo Mwinyi Zahera, unakumbuka ile ilikuwa inasuasua sana yani.
Ni swala la muda, yes. Mwenye Zahera, yes. Sana sana.
Sana yani. Yaani Yanga ikoposea kuiamini kama Yanga hii ya leo.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Umeona? Lakini walikwenda wakakaa wakajitathmini, wakaona mapungufu yao, wakayafanyia kazi.
Na sasa hivi hawa hapa.
Leo Yanga ile pale.
Yes.
Lakini sasa utofauti wa Yanga na Simba, Yanga kipindi kile unakumbuka alikuwa hakuna mwekezaji.
Simuona vizuri eh? Ndio nakumbuka siku kuna mabakuli wanachangishana nini.
Yanga walikuwa wenyewe, yani kwa mna mtu ambaye sasa hivi unajua Simba kuna mtu yuko nyuma.
Ya, ni kweli.
Yanga alikuwa hakuna huyo mtu, yani wako wenyewe. Yani imagine kocha ndo anatoa hela kwa wachezaji. Yani kitu ilikuwa kubwa sana ile.
Sema mimi ninachokiona labda tu kwa kuwashauri wana Simba na kuambia hiki ni kipindi cha kawaida tu kwenye mpira. Yaani sio hapa tu Tanzania, barani Ulaya tumeona timu zinaanguka misimu miwili, Chelsea, Manchester United, umeona timu zinaanguka zinarudi, ni
Kama timu gani? Kama timu gani kwa mfano? Aha, okay. Bas, ndio.
Ndio.
kawaida kwenye football.
Ni kawaida, lakini kuna kitu inabidi wakifanye kwa sababu wasipo, umetaja timu hapo za Chelsea na Manchester United, wasipofanya kitu, kuna timu umeacha kuitaja hapo, inaweza kukaa miaka mingi kama hiyo timu, labda kwa mfano Arsenal, bila kuchukua kombe lolote lile.
Ni kweli, bila kuchukua wanaweza wakawa tu anafika kwenye top 4 au kama sasa hivi
Basi tu
Yaani
kwenyewe bado
inaishia hapo.
mna
hawajaeleweka.
Yani unajua
Othman na Abdalla inabidi mkae chini mmalize ugomvi wenu.
kuna ukitoa mifano utoe katika usahihi.
Hapo 50 kwa 50 tumemaliza.
Wakae chini wamalize tofauti zao hawa. Yaani ile swala
I say.
Yani fact zipo, yani ukitaka kuziweka fact kwenye meza
likiisha mimi nitafurahi sana.
Ndio.
tunaziweka tu.
Safi safi.
Ndio.
Bwana, tumalizie nyumbani twende kimataifa. Nyumbani hapa leo pia utakuwa kuna mchezo wa mwisho wa hatua 16 bora ambapo Dodoma Jiji watacheza na Young Africans uwanja wa Jamhuri pale Dodoma kuanzia saa 2 kamili usiku. Taarifa nyingine hapa nyumbani ni Lusajo Mwaikenda, beki huyo wa kulia wa klabu ya Azam FC ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo mpaka 2027. Utakumbuka siku chache zilizopita Pascal Msindo naye aliongeza mkataba wa miaka miwili na sasa hivi ni Lusajo Mwaikenda ambaye naye ameongeza mkataba wa miaka miwili. Ratiba bwana ya ligi kuu ya NBC, jana ilitoka ratiba nyingine Ya michezo iliyosalia ambayo ilitolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, na ratiba hiyo inaonyesha kwamba ligi itamalizika Mei 30 mwaka huu 2024. Kwa kama kusipotokea mabadiliko yoyote hapo ya ratiba, ratiba ndio inaonyesha hivyo. Lakini fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB itafanyika tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Tanzanite kule Babati mkoani Manyara. Kwa hiyo hiyo ni ratiba kwa ufupi namna ambavyo itakavyoisha. Lakini tukiondoka hapo tuende kimataifa sasa. Jana bwana kwenye PSL pale Afrika Kusini.
Ndio.
Kwa nini nimeamua tutazame mchezo huu? Kuna matukio ambayo yanaendelea kwenye mechi za Mamelodi Sundowns yanaleta sintofahamu kubwa sana kwenye soka la Afrika Kusini, hata Afrika.
Ndio.
Ukiachana ile tukio ambalo lilitokea kwenye mchezo wa Young Africans jana, Mamelodi Sundowns walikuwa na mchezo wa ligi kuu ambao walicheza na Cape Town Spurs.
Ndio.
Hii Cape Town Spurs wanaocheza Gadiel Michael.
Ndio.
Sawa eh? Sasa jana bwana, dakika 42 Peter Shalulile alichezewa faulo, sawa? Faulo ambayo ilichezewa nje ya box kwenye mstari kabisa. Sawa? Refa akaweka tuta.
Acha.
Lucas Ribeiro akaifungia Mamelodi Sundowns na ndio ikawa bao pekee lililo hapa Mamelodi Sundowns alama tatu muhimu.
No.
Lakini lilikuwa nje ya
Kwa mbinde sana.
Nje ya box na haikustahili kuwa penalty, itakiwa iwe foul.
box.
Kwa hiyo kule Afrika Kusini sasa hivi wakiangalia tukio la Young Africans na tukio la jana, kila mtu anasema bana, timu hamna, mnabebwa nini, ndo kitu kinachoendelea Afrika Kusini. Na kiuhalisia jana haikustahili kuwa penalty. Hata ukijaribu kulirudia ile tukio mara mbili mbili huwezi kuwa na shaka yoyote ile. Lakini ndo hivyo.
Hawa hakuna VAR na wenyewe.
Pale pia VAR haitumiki.
Kama tukio bana.
Hawa ndio inaweza ikawepo lakini isitumike vile vile.
Ndo hivyo.
Sawa.
Bana, kufuzu Olimpiki. Jana kulikuwa kuna michezo ya mkondo wa pili, Afrika kufuzu Olimpiki kwa wanawake, michuano ambayo inatarajiwa kuchezwa kufanyika huko nchini Ufaransa mwaka huu 2024 kuanzia Julai 25 mpaka Agosti 10. Jana South Africa dhidi ya Nigeria, mchezo uliisha kwa suluhu ya bila bila. Aggregate Nigeria walishinda bao 1-0. Lakini Morocco dhidi ya Zambia, Zambia wakiwa ugenini walishinda mabao 2-0. Sasa Zambia walishinda kwa jumla ya mabao 3-2 dhidi ya Morocco. Kwa hiyo kwa matokeo haya sasa Nigeria na Zambia ndio mataifa pekee kutoka Afrika atakayotuwakilisha katika michuano hii ya Olympic, kwa sababu ni michuano ambayo ina mataifa 12 na Afrika ilikuwa ina nafasi ya mataifa mawili tu. Kwa hiyo tayari mataifa mawili Nigeria na Zambia yameshapatikana. Bado tazame michezo kadhaa ya NBA afu tuende kwenye UEFA Champions League. NBA ligi ya kikapu pale nchini Marekani iliendelea usiku wa kuamkia leo kwa michezo kadhaa. Miami Heat wenyewe walishinda vikapu 117 dhidi ya 111 vya Atlanta Hawks. Milwaukee Bucks walishinda vikapu 104 dhidi ya 91 vya Boston Celtics. New York Knicks wenyewe walishinda vikapu 128 dhidi ya 117 vya Chicago Bulls. Houston Rockets wenyewe walishinda vikapu 118 dhidi ya 106 vya Orlando Magic. Kwa hiyo hii ni baadhi ya michezo ambayo ilichezwa usiku wa kuamkia leo kwenye ligi ya kikapu pale nchini Marekani. Sasa bana, kwenye ligi ya kikapu pale inahusisha timu 30.
Ndio.
Sawa, lakini katika timu 30 timu 29 zinatokea Marekani na timu moja tu inatokea Canada ambao ni Toronto Raptors. Sawa, wenyewe kule huwa wanacheza ligi yao ina utaratibu wa kuweka timu 15 katika makundi mawili. Kuna Eastern Conference na kuna Western Conference, kwa maana mashariki na magharibi. Hawa Toronto Raptors wapo kwenye Eastern Conference. Sasa tutakuja kutazama wiki ijayo hapa kwenye historia kwa nini timu 30, timu 29 kutoka Marekani, timu moja kutoka Canada.
Toka Canada.
Tutakuja kutazama hapa.
Okay.
Bana, twende kwenye UEFA Champions League.
Sawa.
Jana usiku wa Ulaya ulikuwa wa moto.
Tari.
Unaona Real Madrid alishikwa shati pale Santiago Bernabeu.
Jua kulifungwa eh?
Kulifungwa kama kawaida, lakini haikumzuia Pep Guardiola kufanya yake.
Hatari.
Vijana walikuwa wa moto sana jana. Bwana, Real Madrid sare ya 3-3 dhidi ya Manchester City, lakini pale Emirates Arsenal sare ya 2-2 dhidi ya Bayern Munich. Bwana, nakwambia hata Bayern awe mbovu vipi, lakini kwenye UEFA hawezi kuwa mnyonge kwa Arsenal. Hatujajua Allianz Arena wiki ijayo kitaenda kutokea nini.
Hali itakuwaje?
Sasa jana bana, mchezaji bora kwenye mchezo wa Real Madrid na Manchester City alikuwa ni Phil Foden, ambaye jamaa jana alifanya kazi kubwa sana, na jana mabao matatu yote ya Manchester City alifungwa nje ya box. Sawa, kulikuwa kuna balaa sana. Lakini kwa Arsenal alikuwa ni Martin Odegaard ambaye ndo alikuwa mchezaji bora wa mchezo wa jana. Bana, leo UEFA Champions League itaendelea tena kwa michezo miwili hatua ya robo fainali. Jana hapa ilikuwa ni michezo ya mkondo wa kwanza hatua ya robo fainali. Leo tena utakuwa kuna michezo miwili. Mchezo wa PSG na Barcelona itakuwa ni saa 4 kamili usiku. Mchezo utachezwa katika uwanja wa Princess Park kule nchini Ufaransa. Lakini mchezo mwingine ni Atletico Madrid wenyewe watacheza na Borussia Dortmund kuanzia saa 4 kamili usiku. Atletico Madrid watakuwa nyumbani pale Hispania katika uwanja wa Wanda Metropolitano. Kwa hiyo hiyo ni kuhusiana na UEFA Champions League. Bwana.
Bana, hivi ikitokea hizi mechi hizi ambazo zimechezwa jana, ikaenda Uingereza pale Real Madrid na Man City wakadraw tena kwa magoli yoyote, au kule Allianz Arena as Chelsea, Arsenal na Bayern wakadraw tena kwa magoli yoyote, tafsiri yake ni nini?
Ndio Arsenal. Kanuni ziko wazi Othman Suleiman, kwa maana wenzetu walishaondoa masuala ya faida ya bao la ugenini, kwa halipo, yes.
Halipo hilo
Kwa hiyo ikitokea sare yoyote ama suluhu ya kutofungana, sio penalti, dakika 30 extra time.
penalti.
Kama extra time pia hakuna mshindi, tunaenda kwenye penalti.
Kumbe ile goli la ugenini halipo Ulaya kule.
Alipo sasa hivi kwenye UEFA Champions League, wenzetu alishaliondoa muda sana.
Okay. Lile goli bwana linaumiza lile.
Linaumiza sana. Sisi nafikiri tunahitaji kubadilika, ingawa itatuchukua muda, ila tutahitaji kubadilika bwana, tutoke huko, itatusaidia.
Sawa. Kwa hiyo mshindi wa Bayern na Arsenal anakutana na nani?
Na huyu hapa, yes, yeah.
PSG pamoja na Barcelona. Na kule Madrid na Man City, Dortmund.
Hivyo hivyo
Okay, sawa.
pagumu hapo
Tusubiri tuone. Jana sio ilikuwaje wale Bayern kupoa kwetu kabisa wale.
bwana. Nafu mlianza vizuri sana mechi, lakini baadaye akaja akabadilika, lakini cha kushukuru hamjafungwa. Bani sasa hivi anapigika hata kwake pale Allianz Arena.
Sawa sawa.
Bana, tumalizie na taarifa ya Manchester United jana, Sir Jim Ratcliffe, kwa maana ya co-owner ama kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni mdhamini mwenza wa klabu ya Manchester United, alitangaza kwamba mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo kwa maana ya John Murtough ameachana na klabu hiyo baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa zaidi ya miaka 11 katika nafasi tofauti tofauti. Mtu ambaye anatajwa kwenda kurithi mikoba ya John ni Dan Ashworth ambaye yeye aliwahi kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Brighton mpaka sasa hivi yupo pale Newcastle United. Kwa hiyo hiyo ni kuhusiana na taarifa ya Manchester United ambao wao nao wamekuwa wakitafuta kuweka timu yao vizuri katika eneo la uongozi.
Na mkurugenzi wa ufundi kwao ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana wa klabu, tofauti na vilabu vya kwetu huku.
Kubwa sana, sio kidogo, tofauti na vilabu vya kwetu. Yes. Bana, twende katika historia.
Sawa.
Tuko tunaendelea na wale binadamu ambao waliweza kutwaa taji la UEFA Champions League wakiwa kama makocha lakini kama wachezaji.
Ndio.
Tulishamtazama Johan Cruyff, tukamtazama Carlo Ancelotti, leo tumtazame mtaalamu wa mbinu Pep Guardiola ambaye yeye alifanikiwa kutwaa taji la UEFA Champions League akiwa kama mchezaji mwaka 1992 akiwa na klabu ya Barcelona. Wakati huo kocha wa Barcelona alikuwa Johan Cruyff. Sawa? Wakati huo kocha wa Barcelona alikuwa Johan Cruyff mwaka 1972 ndo alichukua taji hilo.
92.
92, yes. Na 72 zamani sana, yes.
72 zamani sana hiyo. Ndio.
92. Lakini baadaye sasa Pep Guardiola kama kocha 2009 2011 alichukua taji la UEFA Champions League akiwa kama kocha wa timu ya Barcelona. Lakini mwaka jana 2023 akiwa na klabu ya Manchester City pia alichukua taji hilo ya UEFA Champions League.
Champions League
Kwa hiyo ana mataji matatu kama kocha, ana taji moja kama mchezaji.
kama mchezaji, lakini ni miongoni mwa makocha wenye bahati kweli kweli.
Sio kitoto kama msimu uliopita ule.
Ayayay, ana bahati sana. Basi sawa Jackson, tunakushukuru sana na tunakutakia Idi Mubarak njema.
Shukrani sana.
Msikilizaji, tumekamilisha Kumepambazuka siku ya leo ya Idi Mubarak na saa 4 kamili kama kawaida, habari kwa ufupi, lakini matangazo ya vifo utayasikia hapa yaliyomo yamo leo na vibakuli leo. Sasa sio vibakuli hivi vya nini? Iftari. Iftari tena.
Mimi ni Othman Suleiman kwa niaba ya Abdallah Kurwa na Manimbilo na kutakia siku njema.